Huo ndo msafara maalum kabisa, basi maalum kabisa la klabu ya Yanga likiwa linaingia maeneo ya viunga vya uwanja wa Chamazi likiongozwa na msafara maalum kabisa taratibu Young Africans Sports Club T238 DWN Sport Pesa GSM Young Africans mwaka 1935 Tanzania daima mbele nyuma mwiko, chuma ndo hiyo inadumbukia ikiwa inaongozwa na msafara maalum kabisa. Yanga ndo hao basi. Ni rasmi, ni rasmi, ni rasmi, shughuli imekamilika bwana. Hichi unachokiona sasa ni rasmi, mchezo unakwenda kuanza wakati wowote kutoka sasa bwana, na sisi ndo tunavuka barabara taratibu tuweze kwenda kukuletea taarifa ambazo zinaendelea. Bwana, niko na mwanangu kameramani bora kabisa, mwite mwanangu Rafael Genius. Yeye ndo anafanya mambo yote hapa yawe rahisi kwa kiwango hichi. Sasa leo tumekutana hapa katika uwanja wa Chamazi ambako klabu ya Yanga, klabu yako unaipenda, leo ndo wako nyumbani hapa. Wanakipiga dhidi ya Housing kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Baada ya kitambo kirefu tumerudi tena kwenye boli. Leo matumaini yako kuelekea mchezo huu ni upi?
Hivi naitwa housing.
Housing ama unaweza kuita Yanga ameandika housing ama housing.
Kaka au unaweza ukaita tu hata cover la TV ya Chogo.
Ah, okay, housing ya simu, si ndio?
Housing ya simu hata napo unaweza ukaita hivyo.
Ah, kwa hiyo leo mpo na cover ya simu hapa.
Tuko na cover ya simu. Kwa hiyo sasa cover ya simu haiwezi katuzingua sisi.
Sasa ukisema wakuzengua una maana gani?
Kwamba wenyewe kwanza wamekuja kuiona Yanga. Ujue kuna timu zinakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuiona Yanga. Kwa sababu wanakaa mkoani hawaioni Yanga. Kwa hiyo sasa wanapopata fursa ya kukutana na Yanga ndo wanapata fursa ya kuja kuiona Yanga live. Kwa sababu kule ukiangalia kule Songea timu ya Yanga haijaenda miaka mingi sana. Kwa watu wana hamu. Baada ya kuona watu wana hamu, watu wameenda kuomba, bwana jamaa tunaomba tupangiwe na Yanga ili tuje tuione Yanga. Kwa ndo maana kwamba mipango kuja kuiona Yanga. Kwa sasa kitendo cha kutaka kuiona Yanga ndo kitendo ambacho kwamba anakuja kuathirika vibaya sana.
Kwa hiyo wao wamekuja mjini kuishangaa Yanga.
Na kuja kuangalia magorofa
Hawa wamekuja kumtazama Pacome kwa karibu
na Max Nzengeli.
na Skudu Makudubela.
Wakati leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa, naweza nikasema leo anaondoka na mpira, anafunga magoli matatu kuanzia matatu kwenda juu.
Nani?
Max leo anapiga, labda asianze kucheza, ila akianza tu anapiga goli zake tatu, kwa sababu ndo siku yake ya kuzaliwa leo.
Max anapiga hat-trick kila kuendelea. Kwa hiyo wananchi leo mtapata furaha hapa muwe.
Yaani leo tunakula keki ya mpira.
Leo mnakula keki?
Tunakula keki ya mpira.
Ukiona maana kwamba
Max anatukatia keki ya mpira leo.
Nzengeli anapiga goli tatu na kuendelea.
Yani furaha ya wanayanga, kwa sababu wanayanga tulikuwa hatupati furaha kama ambayo tumeanza kuipata. Na ndio maana watu ujue kulikuwa kuna mambo mawili yanataka kutokea hapa Tanzania, ambayo ikiwa ni macho, alafu ni baadaye baada ya macho ilikuwa anakuja masikio, ugonjwa wa masikio. Kwa hiyo sasa kwamba Yanga walikuwa waioni. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia leo burudani ya Yanga imerudi. Kwa hiyo macho tena dawa ndo imeshapatikana.
Yaani maana nataka kuniambia ugonjwa wa red eyes dawa yake ni kuja kuiona Yanga.
Ni kuja kuiona Yanga ndo basi, yani ukiiona Yanga ugonjwa umepona.
Kwa hiyo tafasiri wale wagonjwa wako hospitalini waje tu Chamazi leo waje kuenjoy.
Yani kama wapo hospitali, kama nani wafungiwe TV kwenye vyumba vyao vya hospitali, wafunge TV waiangalie Yanga. Wakishaangalia tu Yanga baadaye, yani mpira ukiisha tu wanapewa ruhusa ya kuondoka nyumbani, tayari watakuwa washapona.
Bwana, leo tunaona klabu Yanga kuna surprise hapa. Watu wanasema striker boli leo Joseph Godes anatambulishwa hapa.
Yani nakwambia hivi, kwanza kwa mara ya kwanza, yani mimi ndo nitakuwa kwanza kumshika mchezaji mkono, mchezaji ghali sana ambaye hajawahi kutokea Tanzania. Amesema nakuja kufanya kazi, siji kwa ajili ya yani siji kwa ajili ya mambo ya kwenye mitandao. Kuna watu wanasajili wachezaji kwa ajili ya mitandao, lakini wao wanakuja wanasema kwamba tunakuja kufanya kazi, nataka nionyeshe mguu uwanjani.
Wewe ni mtabiri, kwa hiyo ushanitabiria magoli matatu ya Max. Leo Yanga anashinda ngapi sasa?
Max. Yanga anashinda goli nyingi sana kwa sababu kuanzia 8, 9, 10 hivi.
Leo hiyo.
Leo hii.
Baadaye
Yaani goli 8 kuanzia 8 mpaka 10 zinafika.
kwa baadaye nikutafute, si ndio?
Yaani baadaye wewe nitafute.
Na leo nikutafute Januari, ngumu sana.
Amina, amina.
Bwana, shukrani bwana. Huyu ni shabiki wa klabu ya Yanga wa kwanza kabisa ambaye amefungua mazungumzo yangu, na kwa mwaka 2024 huyu ndo kafungua biashara. Kama biashara yangu itayumba mwaka huu, Basi nitakuja kumdai nyota yangu huyu, manake ndo mtu wa kwanza kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga, na huyu ndo shabiki maarufu kwa jina la Mzee wa Mashuka. Shuka hili nataka nikwambie, nilipanda ndege kwenda Afrika Kusini. Huyu ni miongoni mwa mashabiki walioshinda tiketi wakati ule wa mashindano ya shirikisho barani Afrika msimu uliopita, na alikuwa sehemu ya mashabiki waliopanda ndege kwa mara ya kwanza toka ameumbwa, toka amezaliwa kwenda Afrika Kusini. Yote haya ni mambo yamefanywa na klabu ya Yanga. Mwache ipende Yanga yake bwana. Bwana, asante sana master. Hichi ni chumba kingine cha klabu ya Yanga. Ukisikia kwamba Yanga wana watu, usifikirie tu aye Igwe.
Watu wenyewe ndo
Mambo vipi?
shwari.
Umependeza.
Asante.
Na uzuri unachangia.
Hamna uzuri mipango ya Mungu.
Na Yanga inachangia pote mbele.
Sema Yanga labda.
Ai. Mbona kwanza nikutakie heri ya mwaka mpya. Kwa sisi watu wa boli tunaonana tena mwaka huu baada ya muda mrefu kidogo.
Na nashukuru wote tumeuona, tu wazima wa afya, Mungu ametupambania. Nasema asante.
Au sio? Bwana, mwaka jana Yanga mlipata raha sana fainali ya shirikisho sinani.
Zinaendelea.
Mwaka huu inakuwaje? Mnaona nini mwaka huu sasa?
Zinaendelea.
Raha zinaendelea?
La zinaendelea, burudani iko pale pale. Maana wachezaji ndio wale wale na wengine wameongezeka, hizo watupe burudani sasa hivi.
Au sio? Leo nimeambiwa na mtu mmoja pale ananiambia bwana, hawa sio timu ya mpira, hawa ni cover la simu. Yaani MMA timu inaitwa Housing, yani timu tu cover la simu. Nataka uniambie mchezo wa leo una matumaini gani na klabu yako unaipenda Yanga?
Yaani kiufupi sisi hatuwezi kudharau wapinzani kwa sababu timu yote inayocheza na Yanga hata kama ikiwa ndo inakuwa, inapokutana na Yanga lazima tuone ni timu kubwa kwa sababu ya jinsi wanavyokuja na wanajua wanacheza na timu kubwa. Kwa hiyo hawezi kukaa kinyonge.
Au sio?
Kwa hiyo sisi tunachotegemea ni point 3, wachezaji wetu wapambane basi.
Wacha wewe. Furaha nyinyi mmeizoea eh?
Furaha kawaida yetu, sio shida zetu.
Wacha wewe. Kuna wenzenu hawana hiyo furaha mnaipata nyinyi. Nyinyi mganga wenu nani mganga wenu?
Kupanga ni kuchagua, alafu kuimba kupokezana.
Usiniambie. Kwa sasa nyinyi ndio mmepokea.
Sasa hizi ni wakati wetu. Kwa hiyo na mbona sisi tumevumilia mengi jamani? Wametutukana, wametukejeli, tulivumilia yote. Hatukuwahi kuwatukana wachezaji wala viongozi wala watu wote wanaohusika na timu yetu. Kwa hiyo na wao wavumilie tu. Muda wote.
Kwa Simba wavumilie. Sasa nyinyi mtaachia lini hii mambo?
Vumilivu.
Mkikaa nao milele itakuwaje wenzenu? Utavumilia mpaka milele yote ishi?
Itabidi tu akomae kwa sababu hakuna namna.
Itabidi wakomae.
Kwa sababu na sisi bado tunataka burudani, tunataka mambo mazuri yazidi kuja zaidi ya hapa.
Bali.
Alafu kama unavyoona rais wetu kijana, yaani
Nongwa. Unaona sasa mambo haya? Kumbe ujana ndio unasaidia eh?
hatari.
Leo kuna surprise tumeambiwa hapa leo. Wananchi mna jambo lenu. Surprise gani jamani? Mbona tuambiani?
Na mimi ndo nataka nikaione. Maana ushaambiwa surprise na maana kitu kilichojificha. Ningekuwa cha wazi wangesema jamani leo kuna hivi. Kwa hiyo kila mtu anataka aende muonane akashuhudie ni nini.
Au sio? Kuna wadukuzi wanaambia bwana striker mpya anatambulishwa hapa. Wadukuzi wa mambo, lakini mimi nataka ni haya mambo yanawezekana kana ukweli kidogo jamani, haya kwamba leo mzee Joseph tunamuona hapa.
Si ushaambiwa yupo jamani Avis. Kwa hiyo tutegemee kumuona.
Au sio?
Kwa sababu si ni mchezaji wetu. Kwa hiyo tuendelee kumuona, tusiwe na subira tu jamani.
Tuwe na subra. Bwana chuma na kiachia hichi mtazamaji wa Lokoma TV, miongoni mwa wanachama vijana, mashabiki wa Yanga vijana, hutoacha kuona dada kama hawa. Na
Anaitwa Tina Pacome, ukipenda muite Tina Mwakagio.
bwana Pacome yuko hapa. Bwana asante sana kwa mazungumzo.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.